Nchini Morocco tiketi zimeshaisha. Mchezo wa Ijumaa kati ya Simba dhidi ya Wydad Casablanca. Hii kama wewe mwanachama wa Simba mmeipokea vipi? Ni kama sehemu ya kwenda kufanya vibaya kwa upande wa Simba?
Kwanza mimi niwapongeze mashabiki wa huko. Nafikiri pia iwe mfano wa kuigwa kwa mashabiki wa Tanzania. Sio tunaanza kupigizana makelele, tunatembea mitaani kuhamasishana, lakini kumbe tunapaswa kujua tu wajibu wetu bila kuambiwa. Kwa hiyo mimi niwapongeze na kitu kama hicho ni mfano wa kuigwa. Lakini pia kucheza na mashabiki wao wakiwa wengi uwanjani pia ni advantage kwao kubwa sana, na inawezekana pia ni disadvantage kwetu, lakini ni the way ambavyo sisi tutavyoenda, tutakavyojipanga. Kwa hiyo mimi hainitishi sana kwa sababu tayari tulikuwa tunajua kwamba ni timu ya namna gani na mashabiki kiasi gani, tunajua kabisa kwamba Morocco kukoje, Casablanca kuko vipi. Kwa hiyo nafikiri tushajipanga na aina hiyo ya ushabiki ambao utakuwepo na timu yenyewe tunaenda kucheza nayo.
Afisa habari wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Ahmed Ally, baada ya hiyo situation kusemekana kwamba mashabiki wamemaliza zote tiketi, yeye akasema kwamba hii kwao haiwastui, ni kama vile wamshukuru kile ambacho walichokifanya mashabiki wa Wydad Casablanca, waende kuishuhudia timu yao inavyoenda kufa. Wewe kwa upande wako unadhani utakuwa mchezo wa aina gani ikiwa msingi wa magoli ambao mmeyapata hapa katika ardhi ya Tanzania ni msingi wa magoli machache? Kwa upande wako wewe utakuwa mchezo wa aina gani mkiwa na msingi wa goli moja?
Sio mchezo mwepesi. Kucheza na Wydad nyumbani kwake ni mchezo mgumu sana. Lakini pia mpira una njia zake na mpira una matokeo yake na mpira the way ulivyojipanga ndivyo ambavyo unaweza kwenda kupata matokeo. Kwa hiyo vile ambavyo sisi tutachanga karata zetu, benchi la ufundi, wachezaji, the way watakavyoenda kuchanga karata zao ndivyo ambavyo sisi tunaweza kuvuka au tunaweza tusivuke. Lakini kwa sisi ambao tunatazama kwa nje, kuona tunaona kabisa mchezo ni mgumu, ila kwenye mpira chochote kinawezekana na kinaweza kutokea. Yeah.
Kocha Robertinho amewaondoa hofu mashabiki wa Simba na viongozi wa Simba kwamba kazi yote wamwachie yeye. Hii kauli ya kocha Robertinho inatoa motisha gani kwa wanachama na mashabiki ujumla?
Kwanza mimi nampongeza kocha, alafu nafurahi kuwa na kocha wa namna ile. Ni kocha ambaye anakuambia kwa nini isiwezekane, inawezekana, why isiwezekane? Na ukiangalia kweli inawezekana. Watu wengi walidai kwamba hapa hatutaweza kuifunga Wydad hapa. Kwa the way timu yetu ilivyokuwa msimu huu. Kwa hiyo ni timu ambayo ilikuwa tofauti na msimu ule ambao tumecheza na Ahly. Kwa hiyo watu waliona kwamba Simba iko nyoronyoro, lakini tumeweza kukosa nafasi nyingi pia za wazi na tumeweza kupata ushindi. Na nakumbuka kauli ya kocha alisema why not? Kwani tusiweze? Kwani tusiweze kufika hatua fulani? Kwa hiyo mimi namwamini kwanza kocha kama kocha. Alafu ni kocha ambaye akipanga kikosi chake yes, unasema ya anajua nini ambacho anakifanya. Kwa hiyo mimi kwa kauli ya kocha na mimi natembea nayo, napita mule mule kwa sababu yeye ndio mwenye timu na yeye ndio yuko Morocco na yeye ndio anajua kibarua cha kwenda kukutana na Wydad. Kwa hiyo anachosema yeye sisi tunamuunga mkono, kikubwa sisi tunamwombea dua pale, Mwenyezi Mungu aendelee kumbariki na abariki kile alichokisema ili tuweze kupata ushindi, kwa sababu sisi kama Watanzania tunataka tuende hatua ya nusu finali kwenye Champions League, na haya ndo malengo ya Simba kwa msimu huu. Yeah.
Unaiona Simba kutoboa hapa?
Kwenye mpira chochote kinawezekana. Kwenye mpira chochote kinawezekana, na isitoshe tuna advantage ya hilo ya ushindi wa hapa nyumbani. Kwa hiyo sisi tukienda tukajitahidi chochote kinawezekana na tunaweza tukafanya maajabu ambayo watu wengi watashangaa. Yeah.
Rivers United yamegongwa gongo mbili kule katika ardhi ya Nigeria. Yanga hao wanasema kwamba safari ya kuelekea nusu fainali kwao kwa upande wao ni nyeupe, na wao wamesema kwamba wanaenda kuchukua ndoo kabisa kombe la shirikisho. Kwanza Yanga hii unaiona kabisa inaenda kuchukua kombe la shirikisho?
Kwa the way nilivyowaona Rivers walivyocheza na Yanga that day na wakiwa nyumbani kwao, naiona Yanga ikiwa na nafasi ya kwenda nusu finali. Nafasi ni kubwa, lakini pia kwenye mpira chochote kinawezekana. Huwezi jua wale waliamkaje au watakapokuja hapa Dar es Salaam itakuwaje. Lakini Yanga wana asilimia kubwa ya kwenda hatua inayofuata, wana asilimia kubwa kwa sababu wana ushindi wa ugenini tena kwa magoli mawili. Unaona advantage ya magoli mawili ugenini. Kwa hiyo bado wana nafasi kubwa na naamini kwamba kama wakizichanga hapa vizuri pia nafasi yao nje yao ni nyeupe. Yeah.
Kuchukua ubingwa je?
Kwenye ubingwa siwezi kusema kwa sababu si kwenye shirikisho timu zao mimi sijazifuatilia sana. Siwezi kusema. Baada ya hapa sasa wakivuka kwenda nusu finali ndio naweza kusema kama wanaweza kuchukua ubingwa, lakini kuchukua ubingwa sio kazi nyepesi kwa sababu naamini watakapoenda kwa mbele kwenye hatua ya nusu finali kuna bado ambao wako beta zaidi ya wao, na sidhani kwenye ubingwa, sidhani, ila nusu finali naona kwa wao ni rahisi wanaweza kufika.
Lakini wewe unavyokiona kikosi tu cha Yanga, unakiona uwezo huo wanao kuchukua ubingwa?
Sioni, ndio maana nakwambia hivi, hatua hii ya nusu finali wamekutana na timu ambayo iko hovyo sana. Na the way nilivyoona Rivers walivyocheza, sio timu ambayo imewapa changamoto. Ni timu ya kawaida sana. Kwa hiyo inawezekana wakaenda nusu finali lakini wakutana na timu ambayo ina changamoto kubwa. Kwa hiyo wasiweze kuvuka. Kwa hiyo sioni Simba, I mean sioni Yanga ambayo inaenda finali. Sioni, japo kwenye mpira chochote kinawezekana. Sijui timu ambazo watakazokutana nazo, lakini kwa the way nilivyoona timu ambayo ilicheza nayo ni timu ambayo ni nyepesi sana. Kwa hiyo sio timu ambayo inawapa changamoto hao kuja kupambana na timu ambayo ikiwa bora zaidi yao watakuja kupambana nayo nusu finali.
Afisa habari wa klabu ya Young African Ali Shaban Kamwe, kuna kauli ameizungumza leo kwenye press pale makao makuu ya Jangwani. Amesema kwamba Yanga anaifananisha na Wydad Casablanca. Kile ambacho walichokuwa nacho Wydad Casablanca na Yanga nao pia wapo hivyo hivyo. Hii kauli kwako umeibeba vipi? Kwa sababu tunaifahamu kwamba Wydad Casablanca ni miongoni mwa vilabu vikubwa hapa Afrika na isitoshe ndio mabingwa watetezi katika kombe la klabu bingwa barani Afrika. Unaiona Yanga imefanana na Wydad?
Huyu ameongea kwa ajili ya kujifurahisha maybe au kuwafurahisha mashabiki zake au ameongea kama shabiki na tunamjua Ally Kamwe ni mchambuzi professional, lakini nafikiri uchambuzi wake ameweka pembeni, ameamua kuongea kishabiki. Kishabiki inawezekana, kishabiki alichosema inaweza kuwa sawa, lakini kama as a professional hayuko sahihi kwa mimi. Huwezi kuifananisha Yanga na Wydad, ni sawa na mbingu na ardhi. Tuache uongo, unafiki ni mbaya sana.
Anasema ndani ya uwanja wako bora na nje ya uwanja nao wako pia wako bora.
Ndo nakwambia hivi, nakwambia ayaongee kwa sababu anaongea yeye kama shabiki, kama nani, anatetea kibarua chake, anatetea kula yake, lakini ukweli unajulikana. Yanga na Wydad ni sawa na mbingu na ardhi. Kama wao ni kama Wydad, mbona wako Champions League? Kwa nini wanacheza kwenye shirikisho? Mbona Wydad ambao wenyewe wanajifananisha nao wako Champions League? Basi na wao wangekuwa wanashiriki Champions League sasa hivi wasingekuwa shirikisho kama wao ni sawa na Wydad. Kwa hiyo aendelee tu kujifurahisha, afurahishe mashabiki zake na aendelee kudanganyana. Kwa hiyo sisi tunachoangalia ni sisi tunaenda kufanya nini. Tuko Champions League, tunaenda kupambana. Haya ya kwao ya kudanganyana na kuambizana, nafikiri tuwaachie wao. Sisi sasa hivi mawazo yetu na fikra zetu zote tuko Morocco. Yeah.
Neno la mwisho kuelekea mchezo wa Wydad na Simba, neno lako la mwisho, tahadhari hipi kocha aichukue?
Mimi nafikiri kocha anajua kazi anayoenda kufanya. Anajua nini wana Simba wanataka. Anajua malengo ya Simba ni nini kwa msimu huu kwenye mashindano haya ya Champions League. Mimi nafikiri namwachia kocha kazi yake. Kikubwa sisi mashabiki tutaendelea kuombea dua timu yetu kule Morocco. Mwenyezi Mungu atujalie tuweze kupata ushindi. Hicho ndio kikubwa ambacho tunaweza kufanya.
Shukrani.
Asante.